والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Tunaendelea na ratiba yetu ya durus. Leo Lailatul Ahad, darasa yetu na ratiba yetu inatuambia tunasoma aqida, na hivi sasa tuko kwenye kitabu Al-Aqidatu Al-Wasitiyya cha Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala, Abu al-Abbas. Kutoka katika upande wa khabar, yani ahadithu sifat, na leo tuko katika hadithi ya nne, alhadithu rabi'u fi ithbati alajab wa sifatin ukhra. Hadithi ya nne ni katika kuthibitisha kwa ajabu na sifa nyingine, kustaajabu na sifa nyingine. Ahlu sunnati wal jamaa, kwa mujibu wa misingi ambayo wamesimamia, misingi sahihi, ni kwamba wanamthibitishia Ahlu sunna wal jamaa msimamo wao tangu hapo zamani, zama za masahaba, zama za tabi'in na atba'u tabi'in na waliokuja baada yao, tangu hapo zamani msimamo wao walionao katika maandiko yanayozungumzia sifa za Allah ni kumthibitishia Allah Taala yale ambayo amejithibitishia yeye mwenyewe na kumsifia Allah vile alivyojisifu yeye mwenyewe ndani ya kitabu chake Qur'ani au kupitia sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ithbatun bila tashbihin, wanathibitisha kuzithibitisha sifa bila ya kumfananisha Allah. Wa tanzihun bila ta'tilin, Ahli sunna wanamtakasa Allah na hawamfananishi na chochote katika viumbe vyake, lakini bila ya kukanusha sifa, kwa sababu kuna makundi ya sampuli mbili yamepotea katika masala haya. Kuna ambao wamethibitisha sifa za Allah, wakamthibitishia Allah sifa ma tashbih, pamoja na kumfananisha Allah. Wakasema mathalan, wakizisoma aya zinazoonyesha kwamba Allah ana ilmu, ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, au ya'lamu wallahu bikulli shay'in alim. Ilmu ya Allah tabaraka wa taala wanapoithibitisha, wanaifananisha elimu yake na elimu ya viumbe. Anajua, ana ilmu kama elimu yetu, uwezo wake ni kama uwezo wetu. Hal kadhalika uhai wake ni kama uhai wetu, kusikia kwake ni kama kusikia kwetu, kwa sababu hatufahamu maana ya maneno haya ila haya yalivyo hivi hivi yalivyo kwetu sisi.
Kusikia ni huku huku kunavyosikia sisi ndivyo wanavyosikia Allah. Kadhalika wakafika mbali zaidi, wakamfananisha Allah na viumbe, mpaka wakasema kwamba Allah ni jism, ni kiwiliwili. Taala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Hawa waliitwa mushabbiha, waliomfananisha Allah katika sifa zake na dhati yake na viumbe. Na wale waliosema Allah ni kiwiliwili kama viwiliwili vyetu wakaitwa mujassima. Na wa mwanzo katika hili, katika masala ya tajsim, ni Ashia Arrafidha wa kina Hishamu ibn Salim na kina Hishamu bin al-Hakam al-Hishaman. Ahlu Sunnah wal Jamaa wao wamethibitisha na wanaendelea kuthibitisha sifa za Allah tabaraka wa taala bila ya kufananisha, na hivyo ndivyo ilivyo Qur'an, yamsifu Allah alafu inamtakasa na kufananisha, haimfananishi. Kwa hiyo kundi la kwanza ni kundi la mushabbiha lililomsifu Allah kisha likamfananisha na viumbe, likachukua zile sifa za Allah kwa maana ya sifa walizonazo viumbe, na hasa kiumbe mwenyewe ni binadamu. Na kundi la pili ni lile kundi ambalo limemtakasa Allah, akasema Allah hasifiki na sifa hizo, lakini tanzihi yenyewe ikaja na taatili. Taatili maana yake ni kuzikataa sifa. Ukiambiwa Allah tabaraka wa taala basir, wasema basirun bila basar, samiun bila sami. Wakiambiwa yadullah, wanasema Allah hana mkono. Hapo yadi kwa maana ya quwwa, nguvu, yadi kwa maana ya neema, yadi kwa maana ya qudra. Wakafanya tawili wakisema kwamba wanamtakasa Allah tabaraka wa taala. Wakiambiwa arrahmanu ala al-arshi istawa, kwa Allah yuko juu ya arshi, wanasema hapana, Allah hayuko juu ya arshi, hakuna juu ya arshi chochote. Ufalme wake Allah ametawala juu ya arshi. Wakaona kwa kufanya hivyo wanamtakasa Allah jalla wa ala. Kinyume na ahli sunna wal jamaa, ahli sunna wao wanathibitisha sifa za Allah bila ya kufananisha na wanamtakasa bila ya kuzipinga sifa. Na hivi ndivyo ilivyokwenda Qur'an, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna chochote mfano wake Allah, kwa maana kwamba Allah hana mfano, lakini Allah ni as-sami'ul basir, ni mwenye kusikia, mwenye kuona. Asikiaje? La nadri, hatujui Allah anasikia vipi. Na kusikia kwake ni kama kusikia kwetu? La, kwa sababu hana mfano. Kwa hiyo kusikia kwake si kama kusikia kwetu, lakini asikia, naam. Kuona kwake hatujui aona vipi, hatujui kaifia, lakini aona ndiyo. Je, kuona kwake ni kama kuona kwetu? Aljawabu la, kwa sababu laisa kamithlihi shay'un. Aona, naam. Hivi ndivyo wanavyokwenda ahli sunna na watu wa haki, wanazithibitisha sifa zote za Allah tabaraka wa taala alizojisifu kwazo, pamoja na kumtakasa na upungufu na bila ya kumfananisha na chochote. Nimetanguliza maneno haya kwa sababu ya hadithi mbili tatu tutakazozisoma zinazozungumzia baadhi ya sifa za Allah. Kwa hiyo inapotajwa kwamba hii ni sifa ya Allah, usiilete kwenye maana na sifa ya kibinadamu. Ukiambiwa mkono, yani mkono kama huu, mbona ukitajiwa ilmu usemi ilmu kama hii? Utajua ilmu kwamba Allah ni alim. Nani anayefikiria kwamba isipokuwa watu wa bid'a, watu wapotofu, lakini watu ambao fitra zao zimesalimika, akitajiwa kwamba Allah ni alim, je, akili yake haraka haraka yampelekea kwamba ni alim, mjuzi, ujuzi wake ni kama ujuzi wetu sisi au kama ajuavyo shekhe fulani? Kama ikiwa akili yako imeshindwa kupeleka huko haraka haraka, mbona unaposikia yadu wapeleka huko haraka haraka, una nini?
Kwa hiyo unatakiwa ubaki pale pale kwamba anayezungumziwa sasa ni Allah, Allah ambaye laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Kama vile ambavyo hujui wewe aona vipi, na unaitakidi kwamba huko kuona, unaitakidi kwamba aona na huko kuona kwake si kama kuona kwa yeyote katika viumbe, basi nenda na utaratibu huo katika sifa zote, usiangalie kushoto wala kulia, wewe shika katika njia hiyo hiyo. Kila sifa inayothibitishwa kwamba hii ni sifa ya Allah, basi kitu cha kwanza unachotakiwa kwanza uthibitishe, pili ukanushe mfano kwamba Allah katika sifa hiyo hana mfano, ni sifa ambayo inalingana na utukufu wake jalla wa ala. Kwa hiyo alhadithu rabi, hadithi ya nne, fi ithbati alajabi wa sifatin ukhra, katika kuthibitisha ajabu, kustaajabu na sifa nyingine. Wa huwa qawluhu, nayo ni kauli yake sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Razin, imetajwa katika tafsiri ya Ibn Kathir, am hasibtum an tadkhulu aljanna, na katika lafzi yake imekuja ajiba rabbuk. Tayib, hadithi inasema ajiba rabbuna min qunuti ibadihi wa qurbi ghiyarihi. Ajiba rabbuna min qunuti ibadihi wa qurbi ghiyarihi, anastaajabu Mola wetu kutokana na kukata tamaa kwa waja wake na ukaribu wa mabadiliko yake. Allah anawastaajabu wale waja wake wanaokata tamaa na rehma zake, na hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala mabadiliko yake yako karibu, anaweza kulibadilisha jambo wakati wowote. Sasa anawashangaa hawa wanaokata tamaa, hawa wana nini? Kwa nini wanakata tamaa? Yanzuru ilaikum azilina qanitin, Allah tabaraka wa taala anawatazameni nyinyi na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kukata tamaa. Nyinyi ni wenye kukata tamaa. Fayadhallu yadhhak, fayadhallu yadhhaku, Allah anawacheka sasa. Ya'lamu anna farajakum qarib, anajua kwamba faraja yenu iko karibu. Anawacheka watu katika waja wake wanaokata tamaa. La taqnatu min rahmatillah, tumeambiwa na Qur'ani msikate tamaa na rehma ya Allah tabaraka wa taala. Qala waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, katika surati al-Hijri, hakati tamaa na rehma ya Mola wako isipokuwa watu wapotevu. Kadhalika wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Sikate tamaa na rehma ya Allah, kwa sababu hawakati tamaa na rehma ya Allah illa watu makafiri. Haitakiwi mtu akate tamaa ya maisha kwamba mimi nishakata tamaa katika maisha yangu, sitafanikiwa, sitapata msamaha wa Allah, sitapata rehma za Allah. Hatakiwi mtu kukata tamaa. Kukata tamaa ni madhambi katika kabairu dhunub, na hizo ni sifa za watu wapotevu wanaokata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi hii inathibitisha ajab aliposema Allah, aliposema Mtume kwamba anastaajabu Mola wetu. Kwa mahali shahidi ni hapo. Na sifa nyingine ambazo zimo ni ithbatu dhahik, kuthibitisha kucheka kwamba Allah tabaraka wa taala hucheka. Kwa hiyo haya ndio ambayo tunapata faida ndani yake. Katika faidatul maslakiyya katika hadithi hii, mwanadamu anapojua hilo kwamba Allah tabaraka wa taala hataki watu wakate tamaa, Basi mtu huwa anatahadhari na tabia hii, hawezi kukata tamaa tena na rehma ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kukata tamaa ni katika kabairu dhunub. Waalam anna an-nasra ma'a as-sabr wa anna al-farja sawa sawa, anna al-faraja sio sawa, farja matusi. Waalam anna an-nasra ma'a as-sabr, fahamu kwamba nusura ya Allah siku zote i pamoja na subra. Yule aliyeshikamana na subra ndio atakayepata nusra, na yule ambaye hataki kufanya subira akavumilia juu ya masaibi mbalimbali hawezi kupata nusra ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mtume swalla salam atuambia, wa'lam anna an-nasra ma'a sabri, fahamu kwamba nusra ya Allah i pamoja na subra. Katika jambo lolote lile la ushindi ni lazima ufanye subra, kwa sababu hakuna mambo mepesi mepesi kama wanavyodhania watu. Wa anna alfaraja ma'a alkarbi, na kwamba faraja ya Allah i pamoja na matatizo. Utakuwa kwenye matatizo, lakini hapo kwenye matatizo ndipo panatokea faraja. Wa anna ma'a alusri yusra, na kwamba uzito unaambatana na wepesi. Na katika Qur'ani imetajwa al-usru wal-yusr. Usr ikatajwa kwa nakira, kwa maarifa, na yusr ikatajwa kwa nakira. Ukisoma katika suratu Al-Inshirah, sio alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, hivi hatukukunjulia wewe kifua chako na hivi hatukukuondolea wewe mzigo wako. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, mzigo ambao umeutopea na umeelemea mgongo wako, hatukukufanyia hayo. Alafu akasemaje Allah? Fa inna ma'al usri yusra. Angalia, fa inna ma'al usri, katika neno al-usri kuna alif na lam. Fa inna ma'al usri yusran, kisha akasema inna ma'al usri, sio fa inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra. Akataja tena al-usri kwa mara ya pili, akaitia alifu na lamu, alafu akasema yusri kwa nakira. Katika lugha ya Kiarabu neno likitajwa mara mbili mara tatu likiwa lina alifu na lamu linaonyesha kwamba hili la kwanza na la pili ni moja tu. Lakini likitajwa bila ya kuwekwa alifu na lamu, likatajwa nakira, kile linapotajwa linakuwa ni peke yake hilo, hili la kwanza si la pili. Hakika hapana vingine, uzito upamoja na wepesi, uzito wote. Kwa hiyo uzito huu upamoja na wepesi. Kisha akasema hakika hapana vingine, uzito ule wa kwanza upamoja na wepesi mwingine. Kwa hiyo imetajwa al-usru baina al-yusraini, uzito upamoja na wepesi wa sampuli mbili. Sasa mtu hawezi kukata tamaa ikiwa anajua kwamba faraja ya Allah tabaraka wa taala iko karibu, na uzito wowote upamoja na wepesi, na Allah tabaraka wa taala ni wasi'ur rahma, rehma zake ni pana, na yeye ni mwingi wa kusamehe. Sasa wewe wakata tamaa kwa lipi? Kuna watu wanakata tamaa mpaka wakafikia wakajiua, aona kwamba mimi kwa jambo hili basi nimeshakwisha, nimeangamia, afadhali nijiue tu, kwa sababu ya ufakiri, kwa sababu ya madeni, kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya aibu na mengineyo. Watu wakakosa subra, wakafanya vitu ambavyo vinaonyesha kukata tamaa kwa wao. Au mtu anaweza akatoa juhudi katika jambo muda mrefu, afanya hili afanikiwi, afanya hili afanikiwi, anakata tamaa, mimi basi, hata kama ni kusoma, anasema mimi kusoma basi, nimesoma sana lakini sijaelewa, nimeomba muda mrefu lakini sijakubaliwa, da'autu Allah da'autu wa da'autu wala yustajab li.
Nimeomba nimeomba sijakubaliwa, kwa basi bwana, afadhali nikae tu nisubiri rehema ya Allah, rehema ya Mungu. Sio sawa, hutakiwi kukata tamaa. Umeomba mara ngapi? Zafika 10,000, 1,000,000, wewe omba tu. Allah tabaraka wa taala yeye ni mkarimu na mambo yake huyabadilisha haraka, na jambo lolote akitaka kulibadilisha linakuwa wakati ule anaotaka, kun fayakun. Kwa hiyo anawastaajabu wale wanaokata tamaa. Kwa hiyo katika fawaidi maslakia, lau kama mtu anafahamu hasa ukweli wa kufahamu, basi hawezi kukata tamaa katika maisha yake yote, katika mambo yote. Hapa Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, baada ya kutaja kauli yake Allah, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, akasema walan yaghliba usrun yusraini kama yurwa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, haitawezekana uzito mmoja ushinde wepesi wa sampuli mbili hata siku moja, kama inavyopokea kutoka kwa Ibn Abbas. Kwa hiyo usri ni moja, kipindi cha uzito kinaweza kikawa ni kimoja kirefu, na wepesi ukawa vile vile umekuja baada ya uzito mara mbili yake. La kama pia vile vile wepesi huo usiupate hapa duniani, utakwenda kuupata akhira, na akhira ndiyo bora. Ikawa yale unayoyaomba hapa duniani, waomba upate hiki, upate hiki, nipate nyumba nzuri, nipate hiki, kila kitu kizuri ukiomba hapa, afu ukawa hupewi, ukawa umeandaliwa hilo unaloliomba ukapate akhira, ni bora zaidi basi kuliko kupata hapa. Lakini wanadamu wanapenda sana ajilan, apenda hapa hapa sasa hivi. Kumbe kheri kwake yeye ni kupata kesho, pamoja na kwamba kheri kwa mwanadamu ni kupata dunia, katika dunia na akhera. Ndio tunasoma tunamuomba Allah, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, tupe hapa duniani Allah wema na utupe huko akhera wema na utukinge na adhabu ya moto. Lakini pengine ukipewa wewe hapa duniani hivyo unavyotaka wewe, basi pengine msikitini tusikuone tena, swala pia tusikuone, ikawa ni sababu ya wewe kupotoka. Allah anakupa muda tu kwanza, riziki yako inakuwa finyu kiasi ambacho huwezi upate hata nauli ya kutorokea. Pengine salama, ukipata nauli tu waondoka, ukipata pesa tu hamna tena muraja, hakuna tena kutulia, safari zaanza, mara biashara, mara lile, hutulii tena, kwa sababu Allah amekufungulia. Pengine Allah akupi kwa sababu ukipewa utapotea. Sasa riziki yako yawa hivyo vitonge vitonge tu kidogo kidogo, ili ufanye subra, utulie, lakini lile unaloliomba utakwenda ulipata akhira. Na wengine Allah huwakunjulia kwa kuwapa mtihani, anawaangalia. Nasalullah alafia wassalam. والحديث الخامس في إثبات الرجل، سر الرجل، في إثبات الرجل والقدم أو القدم، حديث يتانو katika kuthibitisha mguu au unyayo. Wa huwa qauluhu sallallahu alayhi wasallam, nayo ni kauli yake sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi ambayo imepokewa na Ash-Shaykhan al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim rahimahumullah, kutoka kwa Anas bin Malik anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazalu jahannam yulqa fiha wa hiya taqul hal min mazid hatta yad'a rabbul izzati fiha rijlahu wa fi riwayati alayha qadamahu fayanzawi ba'daha ila ba'd fataqul qat qat, muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema La tazalu jahannamu yulqa fiha, itaendelea Jahannam kutupwa ndani yake humo, yani kutupwa watu na vitu vingine siku ya Kiyama. Yani siku ya Kiyama Jahannam itakuwa inaingizwa ndani yake, fiha annas walhijara, wanatupwa ndani ya Jahannam watu na mawe, kama Allah tabaraka wa taala anavyosema, fattaqu nnara allati waquduha nnasu walhijara, uogopeni moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Kuni za moto wa Jahannam ni watu na mawe. Naudhu billahi minan nar. Kwa hiyo itaendelea Jahannam kurushiwa ndani yake humo watu na mawe. Wa hiya taqul, na hali ya kuwa Jahannam inayo inasema, hal min mazid, hal min mazid, kuna ziada. Akiingiziwa kundi la watu 1,000,000 wanamiminwa, Jahannam yauliza kuna ziada, wanarushwa wengine hivyo hivyo. Kile anavyorushwa watu Jahannam ndivyo inavyotaka ziada. Si imekuja ndani ya Qur'ani pia ha? Katika suratu Qaf Allah tabaraka wa taala anatuambia, yauma naqulu li jahannam, kumbuka siku tutakayoisemesha kuiambia Jahannam, halimtalati, umeshajaa. Sio kwa maana Allah hajui, yaulizwa Jahannam, Jahannam fataquli, itasema hal min mazid, kuna ziada? Kama ipo lete. Jahannam inataka kutafuna tu, naudhu billahi minan nar. Ina maana watu watakuwa wanatupwa makundi kwa makundi. Kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Kila linapotupwa ndani humo kundi la watu, wale wasimamizi wa kwenye Jahannam wanauliza, khazanatu Jahannam wanauliza, wanawauliza wale wanaotiwa motoni, nyinyi mwaingia huku motoni, kwani hamkuletewa mtu aliyekuja kuwaonya kwamba kuna moto? Mlipokuwa huko duniani hakuna aliyekuja akawaambia kwamba kuna moto wa Jahannam? Wale watu wa motoni, waliyadhu billah, watasema haraka haraka, bala, kwa nini bwana, tumejiwa sisi na hawa watu, wametujia sisi waonyaji. Ndio waonyaji wamekuja, lakini tumewakadhibisha na tukawaambia ondokeni zenu hapa, hakuna chochote kilichoteremshwa kutoka kwa Allah, maneno tu haya, ma nazzala Allahu min shay. Kwa hiyo Jahannam itajazwa watu na mawe, watu na majini na mawe, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, la amlaanna jahannama min aljinnati wannasi ajma'in, na hapa nitaijaza Jahannam, nitawarundika katika Jahannam majini na watu wote. Yani Jahannam itajazwa watu wa sampuli hiyo, viumbe vya sampuli hiyo. Tayib, sasa anasema Jahannam itasema, je, kuna ziada? Hatta yadaa rabbul izzati fiha rijla, mpaka atakapoweka Mola mwenye utukufu. Hapa rabbul izza yani sahibul izza. Rabbu hapa haina maana ya khaliq, sio maana yake ni sahib. Rabbul izza ay sahibul izza, mwenye utukufu, kwa sababu al-izza ni min sifati llah, ni katika sifa za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sifa hii haikuumbwa ukasema kwamba muumba wa izza. Rabbul izza, mwenye utukufu, yani Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka atakapoweka mwenye utukufu yani Allah ndani ya hiyo jahannamu mguu wake. Katika riwaya imekuja fiha qadama, atakapoweka humo mguu wake, fayanzawiya ba'dhuha ila ba'd, Itajikusanya Jahannam, yadhummu ba'dhuha ila ba'd, itajikusanya yenyewe kwa yenyewe, itanyauka. Fataqulu qat qat, itasema tosha tosha, imetosha sasa. Kwa hiyo hadithi hii inathibitisha kauli ya jamadat, kauli ya jamadat. Kwa Kiswahili watu wanatafsiri viumbe visivyo na uhai, kwa maana kuna viumbe vyenye uhai na viumbe visivyo na uhai. Viumbe visivyo na uhai kama wanatoa mfano kama milima na nini tena, ha? Mawe na nini, miti, lakini sio sawa, ni maneno ya kimakosa. Hivi ni viumbe vyenye uhai. Mawe ni viumbe hai, milima viumbe hai, miti ni viumbe hai, ardhi ni kila kitu tunavyoviona sisi ni viumbe hai. Kwa Kiarabu vinaitwa jamadat. Jamadat ni viumbe ambavyo havina haraka dhahira, havina harakati za dhahira, lakini vina uhai, vina uhai. Anasema kwamba havina uhai atakuwa amekosea. Jamadat min aljumud, kutokana kuganda, yani haraka zake ghairu dhahira. Nashangaa kuambiwa kwamba mti ni kiumbe, sio kiumbe hai, wakati mti unakuwa, mti unapumua, mti unazaa, na miti mingine inapandikizwa, inakubali kupandishwa, ina uhai. Hatuuoni tu uhai wake, lakini miti inapumua, si ndio? Miti inapumua oxygen na inameza carbon, sio? Ina uhai. Na ushahidi wa mawe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda juu ya Uhud, jiwe la Uhud, mlima Uhud ukatikisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, uthbut ya Uhud, tulia ya Uhud. Pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jabal Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, mlima wa Uhud ni mlima ambao sisi tunaupenda na mlima huo unatupenda sisi. Kathibitisha mahaba kwa mlima Uhud. Kigogo cha mti cha mtende kilimlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama kwenye gogo la mtende, kama katika hutuba zake msikitini anasimama juu ya gogo la mtende, mpaka alipotengenezewa mimbar sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawa anasimama juu ya mimbar. Lile gogo akaliacha. Mara asikia gogo lalia kama vile anavolia mtu, lanung'unika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalituliza, kuonyesha kwamba lina uhai, lakini uhai wake ghairu dhahira, si uhai wa dhahiri. Sasa Jahannam itazungumza. Jahannam ni moto, moto mkali ambao haufanani na moto wa sampuli yoyote, si nyuklia wala nini. Kwa hiyo utazungumza moto wa Jahannam, utaambiwa hal imtalati, umejaa. Jahannam itasemaje? Hal min mazid, je, kuna ziada? Kwa hiyo katika hili kuna kuthibitisha kauli ya Jahannam, na ndio hapa Jahannam itasema qat qat, tosha tosha. Pia vile vile hadithi hii inatufundisha tutahadhari, tuchukue tahadhari mapema, kwa sababu kuna moto. Wewe wafikirie watu wangapi washaondoka katika dunia hii, watu mashuhuri wamepigana na wamepigania kutafuta ukubwa katika dunia na wakaupata, na wengine wamepigania ukubwa katika dunia wakautafuta, lakini hawakuupata na wakafa makafiri, na wao ni katika watu wa motoni. Watajwa tu wakitukuzwa kina Patrice Lumumba, kina nani, lakini ashabu nar, watakwenda motoni, katika watu wa motoni. Watajwa kwa makafiri kwamba huyu alikuwa mwanaharakati mkubwa, ameuawa kwa dhulma, lakini kusifiwa kwake, Na kuadhimishwa kwake, mitaa na miji ikapewa majina yao, hakutawasaidia chochote. Wao ni katika ashabu nar, ni min ahli nar waliyadhu billah, katika watu wa motoni. Kila aliyekufa kafir ni katika watu wa motoni. Kwa hiyo wewe wafikirie watu hao waliopita na mali zao, kina Karuni na wengineo, alafu wamepata nini katika dunia hii? Ikiwa wewe umekosa akhira yako, umeichuuza akhira yako kwa thamani ya dunia, na moto uko mbele yako, na si muda mrefu, hata ipite miaka 2000 si siku nyingi, maana dunia inakotoka ni mbali. Alafu sasa ndio wakuta moto ndio huo hapo. Huna tahadhari yoyote uliyoifanya kujikinga na moto, utasemaje wewe? Ndipo pale utasema turudisheni, rabbana akhrijna minha, Mola wetu tutoe, si ndio? Kuna wengine watasema tutoe, na'mal ghaira alladhi kunna na'mal, twende tukafanye yale ambayo hatukuyafanya. Wengine watasema fa in udna, ya Rabbi tutoe sisi, tukirudi tena, tukirudia tena, basi sisi ni watu madhalim. Lakini je, kuna nafasi ya kurudi? Ile ndio swala. Kuna nafasi ya kurudi tena duniani ukatengeneza mambo? Nafasi hiyo iko? Kama vile ambavyo hakuna nafasi ya kurudi tena tumboni ukawa mimba. Kaambia bwana, mimi kutokana na wakati huu uliokuwa mama umenizaa katika kipindi ambacho naona kina matatizo, njaa. Sasa mimi nataka nirudi tena tumboni. Waweza? Hakuna njia ya kurudi, iko njia ya kutoka tu. Njia ya kurudi nyuma tena hakuna, iko njia ya kutoka tu. Thumma sabila yassara, kisha njia yake ya kutokea mwanadamu Allah akaifanya nyepesi, na uchungu anaopata mama, lakini ambayo ndio njia nyepesi. Sasa njia hiyo watu hawarudi tena hapo. Ukitoka umetoka, unakwenda njia nyingine tena. Kurudi kwako wewe ni kaburini, na ambao umerudi tayari. Ukitoka hapo dunia ni nyingine. Kwa hiyo watu hawatarudi tena duniani kurekebisha yale ambayo wameyakosea. Kama una mzigo wa madhambi, basi namna ya kufanya ni kuchukua tahadhari sasa hivi kwa kufanya tauba. Walillahi alhamdu, tumewekewa mlango mzuri wa tauba. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, mimi ni mwenye kuwasamehe wale waliotubu wakaamini wakatenda mema na wakaongoka wakafuata njia sawa sawa. Kwa hiyo watu wachukue tahadhari hizi. Tunaposoma durusi za aqida, hatusomi tu hivi hivi tukasoma tukamaliza vitabu, lazima tunajifundishe na itikadi zetu na mioyo yetu iathirike na yale tunayosoma. Hii ndio faida ya kusoma darasa za aqida na watu kupandisha imani na kutoka katika hali waliokuwa nayo kwenda katika hali nyingine. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunajifunza kupitia hadithi hii ni watu kuchukua tahadhari. Tahadhari ya nini? Tahadhari ya moto wa Allah tabaraka wa taala ulioko mbele yetu. La tazalu jahannam yulqa fiha, Jahannam itaendelea kutupwa ndani yake watu. Sasa sijui wewe utakuwa umejisalimisha kivipi ili usiwe ni katika jumla ya watu watakaotupwa katika moto. Ni imani na amali salih. Kwa hiyo kuchukua tahadhari juu ya hilo, usimwangalie fulani na fulani, kwanza iangalie nafsi yako na wewe umejiegemeza vipi kwa Mola wako, na una rasidi ipi ya kiasi gani itakusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ile credit yako utakwenda nayo mbele ya Allah kwamba hii ndio hazina yangu nilionayo mimi itanisaidia. Hiyo ndio jambo kubwa la kuliangalia. Kwa hiyo jambo la pili ni tahadhari. Jambo la tatu ni kuthibitisha fadhila za Allah tabaraka wa taala kwamba jahannam ataijaza na hata muadhibu yoyote, kwamba mathalan jahannam imepwaya, sasa aumbe viumbe vingine, viumbe hivyo ndio vikajaza jahannam, vina makosa gani? Kwa hiyo atawajaza watu na majini wenye makosa.
Na nafasi ikibakia, yeye Allah tabaraka wa taala ataingiza katika moto huo mguu wake, na moto utajikusanya, utawachoma wale waliokusudiwa peke yao. Na hizi ni katika fadhila kubwa za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo pia hadithi inatuthibitishia kwamba Allah ana qadam au ana rijl. Kaifa hiya au kaifa huwa la nadri, ukoje mguu au unyayo sisi hatujui sisi, na wala hatusemi kwamba ni kama unyayo au mguu wa kiumbe. Taala Allahu amma yaqulu dhalimun uluwan kabira. Kwa hiyo kuna maelezo mengi ambayo yanatolewa na ahlul ahwa katika kulikwepa hili na kuona kana kwamba kuthibitisha hili au kuthibitisha sifa hii ni kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na binadamu au kiumbe mwingine. Hadithi ya sita, alhadithu sadis fi ithbati alkalami wassaut. Hadithi ya sita ni katika kuthibitisha maneno ya Allah tabaraka wa taala na sauti, kwamba Allah anazungumza na maneno yake yanakuja kwa sauti na anamsikilizisha anayemtaka katika waja wake, kama vile alivyosema na Nabiullahi Musa, na Musa akamsikia Allah tabaraka wa taala, kama vile Allah alivyosema na Nabii Adam, na Nabii Adam akasikia maneno ya Allah tabaraka wa taala, kama vile Allah atakavyowasemesha viumbe siku ya Kiyama, watasikia maneno yake. Wa huwa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, nayo ni kauli yake sallallahu alaihi wasallam aliposema. Hadithi ameipokea alimamu al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, amesema yaqulu Allahu ta'ala ya Adam, Allah atasema ta'ala kumwambia e Adam, kumwambia Adam, ewe Adam. Siku ya Kiyama Allah atamuita Adam, ya Adam, fayaqul labbaika wa sa'daik, ataitikia Adam labbaika wa sa'daika. Maana ya labbaika na kuitikia e Mola wangu, na kuitikia e Mola wangu, maana yake ni ijaba baada ijaba, labbaika. Kwa hiyo hii inakuwa ni mulhaqun bilmuthanna. Wa sa'daika, na nakuomba ewe Mola wangu unifanye mimi kuwa ni mwema au unisaidie juu ya wema. Labbaika wa sa'daika. Fayunadi bisautin, Allah tabaraka wa taala ataita kwa sauti, ataita min babi takid, lianna nidaa la yakunu illa bisautin murtafi, kwa sababu nidaa haiwi ila kwa sauti ya juu, lakini hii fayunadi bisautin ni takid. Anasema Allah tabaraka wa taala, inna Allaha ya'muruka an tukhrija min dhurriyyatika ba'than ila an-nar, Allah tabaraka wa taala anakuamrisha wewe utoe katika kizazi chako kundi la watu wa motoni. Ataambiwa Adam siku ya Kiyama, Adam wewe kata kundi la watu katika umati wako liende motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, Adam atauliza, wama ba'thu nnar, ni lipi hilo kundi la watu wa motoni? Ataambiwa Adam, kullu alfin, kullu alfin, chukua katika kila watu 1000 999 au 999, chukua watu 999 katika wanadamu wote, watoto wako wewe, katika watu 1000 wasimame watu 1000, mmoja mbakishe, chukua watu 999 ingiza motoni. Ina maana katika watoto wa Adam watakaosalimika na moto wa Allah tabaraka wa taala katika kila alfu ni mmoja. Naudhu billahi minan nar, sio jambo dogo. Katika kila watu 1000 atasalimika mtu mmoja, wengine motoni. Mnapaonaje hapo? Yani ni jambo dogo hivi? Hapa watu wako wangapi?
Elfu, hata nusu yake. Kwa atoke mtu mmoja, sioni kama ni kazi hiyo. Nani sasa? Watu kila mmoja akisimama, nani huyo? Je, mimi nitakuwa ni mimi? Ndio yauma yaj'alu alwildana shiba, siku hiyo itamfanya mtoto mdogo awe mzee. Atakamvi, atafikiria itakuwaje, na mimi nimo katika watu 999 wa motoni, au mimi nitasalimika? Mara mvi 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 mvi, kichwa kimejaa mvi kwa sababu ya fikra. Mara nyingine mvi zitatoka kwa sababu ya mawazo, njaa, shida na maumbile pia. Ingine maumbile yake atoka mvi, lakini ingine kwa sababu ya shida, ingine kwa sababu ya mawazo. Mawazo anafikiria sana mpaka mvi, nywele zabadilika rangi za nyeupe. Kuna munasaba gani baina ya mawazo na nywele kuwa nyeupe? Dhaifu inakuja mtu katika mwili wake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza kubadilisha maumbile ya mwanadamu. Moja katika hiyo ni mawazo, na kitu kingine ni huzuni. Huzuni inaweza kumfanya mtu akawa kipofu. Katika vitu vyenye kumpofua mtu macho ni huzuni. Ikawa kutwa yeye ana huzuni, anahuzunika, huenda akakosa macho yake, nuru ya macho ikaondoka kwake yeye. Nasallallahu alafia wassalama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilibainisha hili kwa masahaba. Watu walihamaki wakijiangalia juhudi zao, kila mmoja. Angalia jeili ya masahaba, kizazi cha masahaba walivyo, alafu waambiwe kwenye 1000 atoka mmoja. Sasa sisi hapa atabaki nani? Kila mmoja ukimwangalia na juhudi. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ndio wengine ndio wanaotajwa, wanawapendelea wenzao zaidi kuliko nafsi zao, hata kama wao wenyewe wanahitajia. Sasa mtu akimtazama yule, akimtazama yule, sasa atatoka nani hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, msihuzunike kwa sababu wapo katika nyinyi Yajuj wa Majuj. Ni umma mkubwa Yajuj wa Majuj, na wao ni makufar mufsiduna fil ard. Kwa hiyo mtatoshelezwa na hao. Na alhamdulillah, na sisi pia vile vile tunapata faraja, raja, na huku tuna hofu tukisikia umma hizi kafira, kuna watu huko mahunud, wanaabudu moto, wanaabudu masanamu. Angalia umma kama umma wa mabudha, na wengine katika dini na mila potofu, mamilioni ya watu wanaabudu masanamu. Nasema alhamdulillah, kidogo pengine hawa watatutosha hawa. Ikawa hiyo 1999 toka kwao. Nasallallahu alafia wassalama. Haya, kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ataita kwa sauti. Na hadithi nyingine ni ithbatu alkalami aidha, wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh wa laysa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna yoyote miongoni mwenu nyinyi isipokuwa Mola wake atamsemesha. Yani hakuna yoyote katika nyinyi isipokuwa Allah atamsemesha. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh, hakuna mtu yoyote miongoni mwenu isipokuwa Mola wake atamsemesha, Allah atakusemesha. Walaysa bainahu wa bainahu tarjuman, na hakuna baina yake Allah na baina ya huyo kiumbe mkalimani. Fayanzur ila ash'ama minhu fala yara illa an-nar, وينظر إلى أيمن منه فلا يرى إلا أو فينظر إلى أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر إلى أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر إلى أمامه فلا يرى إلا النار. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna yoyote isipokuwa Mola wake atamsemesha. Hakuna baina yake yeye Mola wake na yeye mwanadamu tarjuman, hakuna mtu mkalimani wa kusema kwamba huyu atafanya translation, bwana wewe waambiwa hivi. La, wewe na Mola wako. Kwa hiyo mwanadamu atatazama kuliani, Hataona isipokuwa amali aliyotanguliza. Fala yara illa ma qaddam, hataona isipokuwa yale mema aliyotanguliza. Wayanzur ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam, na atatazama kushotoni kwake hataona ila yale mabaya aliyotanguliza. Kisha atatazama, fayandhura ila amami, mtu atatazama mbele yake, fala yara illa an-nar, hataona isipokuwa moto, moto wa jahannam. Takadu tamayazu min alghaidh, moto ambao unakurubia kupasuka pasuka kwa hasira, moto ule pale. Na haya ndio, hizi ndio amali zangu njema na hizi ndio amali zangu mbovu mbaya. Na huku waulizwa maswali na Allah tabaraka wa taala. Naudhu billahi minan nar, Allahu almusta'an. Kwa hiyo Allah atawasemesha waja wake. Kwa hiyo katika hadithi hii inathibitisha sifa ya kalam kwa Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah anasema na maneno yake ni bisauti masmu', yanakuwa kwa sauti yenye kusikika. Kwa hiyo mtu anapokuwa analijua hilo atapata tahadhari. Hadithi hii na ile iliyotangulia ya Adam, ukijua kwamba kumbe kuna mchujo siku ya Kiyama, katika kila watu 1000 mmoja atakwenda peponi, 999 motoni. Kama wewe una akili timamu na unalifahamu hili kwamba kuna mchujo, huwezi kufanya jambo ila utalifikiria mara mbili mbili. Kwa nini mimi nalifanya jambo hili? Huwezi kufanya mambo tu hivi bila kutafakar, na bila shaka utakuwa na pupa ya kheri, ya kutafuta kheri ya kukuokoa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Pia vile vile kwa hadithi hii mtu anakuwa anapata hofu kutokana na maneno ya Allah tabaraka wa taala ambayo atajiri baina yake na baina Allah, hofu ya kufedheheka mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu atatajiwa madhambi yake yote. Yauma tubla sarair, siku itakayofichuliwa siri. Amali yako wewe fulani ulifanya hivi, alafu waonyeshwe ile amali. Babu hapo, angalia hapo ulivyokuwa ukifanya, wanyata alikuwa waiba huyo, unaona wafanyaje pale, huyo wachukua. Umeona ile, mimi nilikuwa nimeshaisahau dhambi ile. Mbele ya Allah haija sahaulika. Unaletewa ile movie yako, waona mwenyewe washuhudia kwamba hapa nilikuwa nikifanya hivi. Allah anakufedhesha. Yauma tubla sarair, siku zitakazofunuliwa siri. Siri yale mambo ilikuwa yamefichwa, wajifanya ni mimi tu, hakuna aliyeniona. Sasa leo waumbuliwa. Allah tabaraka wa taala atawasitiri wale waja wake waliofanya tauba, yale walioyafanya pamoja na ardhi watakayofanyiwa, yani pamoja na kudhihirishiwa waliofanyiwa, lakini Allah hatayafedhesha kwa watu, hamtayaona. Allah ameyasitiri. Yukaffiru sayiat, anayaziba maovu, yughatiha, anayafunika, wewe na yeye tu basi. Lakini kwa yule ambaye hakufanya tauba akafa na maasi ya hayo, basi ajue kwamba atafedheheshwa mbele za watu. Mtazame huyo, mmemuona jamaa yenu hapo. Bali si yale ya dhahiri tu ambayo wewe unaona umefanya dhahiri, bali hata yale yaliyomo ndani ya nyoyo zile, ile nia yako, ulikuwa wadhamiria nini? Ulikuwa mkweli? Swala unazoziswali ni za kweli? Istighfar unazozifanya ni za kweli? Adhkar unazozifanya ni za kweli? Au wafanya watu wakuone? Yote utaonyeshwa pale siku ya Kiyama. Wahusila ma fi sudur, yakakusanywa yaliyomo ndani ya vifua, itaonyeshwa kwa watu. Angalieni jamaa yenu huyu, angalieni mtu wenu huyu, alikuwa akifanya hivi, akifanya hili, na watu watakuwa wanamsema kwa ubaya. Sasa wewe fanya tu, alafu usifanye tauba. Allah anasema i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo, innahu bima ta'maluna basir, kwa sababu yeye Allah kwa yale mnayoyafanya anawaona. Inakuwa ni kwenye recording yako tayari imewekwa, yasharekodiwa, yapo.
Ukitaka yadhihirishwe watu wote waone, ni wewe mwenyewe. Hutaki iwe ni siri baina yako wewe na Mola wako, ni wewe mwenyewe. Ukifanya istighfari na tauba ya kweli, maana tauba ya kweli kama umemdhulumu mtu haki yake uirudishe, hiyo ndio tauba ya kweli. Sasa ukitaka hilo Allah akusitiri, basi utakiwa ufanye tauba, utasitiriwa siku ya Kiyama. La wataka ufedheheshwe, kila kitu kitadhihiri mbele za watu, endelea na maasi, usema ah, mimi bwana nitakufa nayo bwana, basi hivi hivi tu utakwenda kukuta siku ya Kiyama amali yako imethibitishwa pale. Kwa hiyo tunaposoma aqida, watu wanaosoma aqida sahiha, itikadi ya sawasawa, wanatofautiana watu ambao hawasomi aqida sawasawa, kwa sababu fawaidi za hadithi hizi au mambo yaliyomo katika aya na hadithi tunazozisoma zinamfanya moja kwa moja mtu mwenye imani ya kweli abadilike kutoka kwenye hali moja kwenda katika hali nyingine. Lakini wailul likulli affakin athim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran kaan lam yasma'aha. Allah asema ole wake kila mzushi mwenye madhambi ambaye anazisikia aya za Allah tabaraka wa taala, kisha anaendelea hivyo hivyo kwa kiburi kabisa, kama vile hajazisikia. Kuna watu wa sampuli hiyo. Wailul likulli afakin athim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran kaan lam yasma'ha fabashshirhu bi'adhabin alim. Nasalu Allah al-afia wassalama. Tutaishia hapa leo. Adhin. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Allahu Akbar.